Mimi nimeona game imekuwa poa, imekuwa derby smart, ingawa referee ametulalia lalia kidogo, but tumeibuka na ushindi. Timu yangu ya St Joseph ni timu ya nguvu ambayo tulikuwa tunatarajia tutashinda leo na Mungu ametusaidia. Sisi tunashukuru kwa ushindi, tunashukuru kwa mashabiki wote wamekuja, pia wale ambao walikuwa nyumbani wangependa kujua nini iliendelea. Tunaomba mfuatilie hizi timu kwa mtandao. Sisi tuko kwa mtandao wa St Joseph Football Club, Bucks wako kwa mtandao pia kama Bucks FC. Ni vijana wetu wa mtaani na wanahitaji support. Support yako, support yangu ndio hiyo, ndio inawaokoa. As much as wame lose leo, wako na game next. Pia tunawaombea ushindi na as time goes pia tunajua watazidi kushinda pia wao. Asanteni sana, nimeshukuru.
Mimi kulingana na mimi, vijana wamecheza fiti, game imekuwa fiti, hiyo rivalry imekuwa fiti, lakini ilikuwa ikuwe aje, lazima tu tungewafunga juu kulingana na mazoezi all over the week imekuwa fiti, na lazima tungechoma shule. Kenye tunasema venye tuna break tutarudi itakuwa fiti, lakini vijana waongeze nguvu kidogo, na tunawatakia timu zote mbili juu zote za mtaani mambo ikuwe fiti na wafungue njia, lakini tulikuwa tunajua tutawafunga. Mungu mbele na tuzidi kusupport vijana wadogo hapo, sawa. Shukran, shukran sana.
Imekuwa derby Nakuru Bucks St Joseph full time, Nakuru Bucks nil St Joseph 2. Imekuwa derby poa, ilikuwa hype, watu wakajitokeza kuja kuona ball. Both team walikuwa wana expect to win juu kila mtu alitrain juu ya derby. Lakini juu mpira ni 90 ikakuwa venye imekuwa na scores. St Joseph wamecarry the day against the Bucks. Outings imekuwa poa kwa mafans na tumeona football imeanza kurudi kwa mitaa. Numbers imekuwa poa but still zote ni team za mtaa, yeah.